Ibra ana miaka 3 kama si 4 kwenye music industry, right? He's a dog already. Inatakiwa awe na power, command ya command watu. Inatakiwa awe na fan base yake. Sio kumlazimisha fanya haraka haraka. Kuna vitu mimi nikivifanya sasa hivi utoelewa kwa haraka, lakini baada ya mwaka utaona mbona jamaa, mbona kama anamdogosha. Yaani leo hii Ibra akitaka kutoa wimbo, ni mimi ndo nianze kupiga kelele, guys, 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 guys. Ibra anakuja kesho. Kwa unamfanya aonekane kama ni young bro. Mfanye aonekane kama his, yani kuna msanii unatakiwa mtoe, afu kuna muda unatakiwa mweke he's my friend. Yani muwe same level kuwe, kwa sababu I've been there. Hata wakati mimi naanza, unajua zile ukitoa nyimbo lakini kuna time inatakiwa ufike, yani una create jamii kuelewa kwamba hawa ni washikaji. Ushaelewa? Yaani leo ametoa wimbo Ibra, mimi natakiwa ni sasa hivi nisifie. Yaani kuna msanii ukifika sehemu unatakiwa usifiwe. Yaani kwamba Chinga wa moto umeua noma. Lakini mimi nikiwa nikiamka, jamani Chinga inaonekana miaka yote minne jamani Chinga tu. Yaani bado underground. Nakuaje? So vitu kama hivyo mtu.
Hiyo ngoja kidogo. Hiyo ni mindset ya kwako au ni mindset ya the whole label?
Naweza nikasema mindset ya kwangu and the whole label by experience.
Okay.
Si umeelewa? Kwa sababu usisahau kwamba I've been under the label. Simaanishi kwamba msanii usimpromote. Yaani kuna mipango, kwa mfano kama alivyofika Ibra, namtolea mfano sana mdogo wangu. Najua kuna wasanii wengi na kuna ndugu zangu wengine, namtolea sana Ibra mfano. Ndugu wangu natakiwa kwa level alofikia, for my experience, inawezekana ikawa ni ndogo au ikawa ni mbaya, lakini ndio imesababisha kwa asilimia kubwa yeye kufika pale alipofika. So akili yangu inaniambia kwamba Ibra kwa level alofika sasa hivi natakiwa aje. Tuka bro, like I'm planning album, man. Nataka nifanye album. Album yangu nataka kuwa na nyimbo kadhaa. Unaonaje? Unaweza tufanyeje? Okay, tengeneza album launch. Ongea na manager yako tupate sponsorship sehemu. Shela bana. Bana kule umetoa sponsorship lakini wamefikia hapa, okay, na naona mzigo mwingine tutaongezea hapo juu. Fanya. Album inafanyikaje? Umeona bana, video ngapi? Umeona?
Akisema nimekuwa nataka niondoke.
Ukishamaliza, sijamaliza video.
Mm.
Umeona album itakuwaje? Ina videos ngapi? Umeona bana, what's cost? What's the plan? Utafanya media tour? Utaanzia wapi? Utaenda wapi? Hivyo ndio vitu ambavyo as a CEO wa label unatakiwa uvifanye. Msanii akishafika kwenye level ya kama Ibra au msanii yote ambaye amekuwa kwenye label kwa muda mwingi. Yaani leo hii tuongee tu ukweli. Wewe hata leo ukiamka asubuhi kukuta, tuongee ukweli, I'm not saying this in on bad way. Lakini leo ukiamka asubuhi ukute sasa Diamond anaanza kumpromote Lava Lava, siko baya. Wewe mwenyewe lazima utashtuka tu, siko kulikoni? Ushaelewa yani? Kulikoni? Bado tu mtu anapromotiwa.
Mm.
Sasa hiyo ni mentality.